Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 3 2022, kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti imefanya ziara katika mamlaka ya maeneo maalum ya uwekezaji kwa mauzo ya nje ili kuangalia maeneo hayo yaliyowekezwa ambayo yanaingiza mapato katika taifa. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara hiyo, mbunge wa Babati Vijijini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, Daniel Sillo, amesema wao kama bunge ambao kazi yao kubwa ni kuishauri serikali, endapo kutakuwa na changamoto zozote katika mamlaka hiyo, wataishauri serikali kutatua changamoto hizo ili waendelee kufanya kazi kubwa na kuweza kuleta fedha za kigeni nchini.
Naitwa Daniel Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambayo imefanya ziara leo katika eneo hili letu la EPZA, eneo la uwekezaji. Na kubwa, hii ni ziara ya kawaida kabisa ya kamati ya Bunge kwenda kuangalia maeneo mbalimbali ambayo wenzetu wamewekeza na ambayo tunaamini kwamba yanaingiza mapato katika taifa letu. Na hili ni hii eneo la uwekezaji la EPZ ni moja kati ya maeneo ambayo yanaingiza taifa letu fedha za kigeni, kwa sababu 100% ya mazao yote yanayozalishwa hapa au hizi nguo ambazo zinazalishwa hapa zote zinasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapata fedha nyingi sana za kigeni. Kwa hiyo ziara ya kamati ni kujionea uzalishaji huu, lakini pia kubainisha kama kuna changamoto ambazo zinawakabili basi tuzipate. Lakini kwa hatua hii ya kwanza bado hatujapata changamoto kwa sababu ndio kwanza tembelea eneo hili la uzalishaji. Lakini niseme tu kwamba wenzetu hawa nawapongeza sana, kazi waliofanya ni kubwa. Tumetembelea pale eneo la kwanza, la pili na hili la tatu. Kwa kweli kazi ni kubwa sana na tunaamini kwamba wanaingizia taifa fedha za kigeni. Na si tu kuingiza fedha, pia wameajiri Watanzania karibia zaidi ya 4,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo inafanyika hapa.
Pengine kuna changamoto yoyote ambayo imetajwa na mwekezaji huyu ambaye anatumia eneo hili kwa ajili ya uzalishaji wa hizi nguo kwa ajili ya mauzo ya nje?
Kwa kweli mpaka muda huu bado hatujapata changamoto yoyote ambayo imetajwa. Kwa hiyo pengine baadaye, kwa sababu tunaendelea na ziara na bado tuna mkutano wa ndani, basi pengine kama kuna changamoto haitaja basi tutaisikia. Na sisi kama bunge kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali. Kwa hiyo kama kuna changamoto itokee, basi tutaishauri serikali ili iweze kutatua, wenzetu hao waendelee kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kuleta fedha kigeni, lakini pia kwa ajili wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maeneo maalum ya uwekezaji kwa mauzo ya nje, Charles Jackson Itembe, amesema eneo hilo linachangia kwa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni.
Hili eneo linachangia kiasi kikubwa sana cha fedha za kigeni ambazo zinaingia nchini, na takribani nikienda kwenye hesabu za haraka haraka, uwekezaji kwanza ambao waliofanya takribani dola milioni 12. Huo ni uwekezaji mkubwa ambao ulifanyika, na uzalishaji kutokana na hiyo kwa unaoingiza pesa za kigeni kwa baada ya uwekezaji huo ni takriban kama mara moja na nusu ya kiasi kilichowekezwa, na hii ni kwa hesabu ambazo tunaziangalia kwa trendi ya miaka 5 ambayo imefanyika upembuzi kuonyesha kwamba kiwanda hiki kimetengeneza kiasi gani. Lakini kikubwa zaidi, mbali na hiyo, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya Bunge, ni kwamba ajira zilizotengenezwa kwa kweli zinaonyesha ufanisi mkubwa wa kiwanda hiki, na hasa chukulia kwamba kinachukua waajiriwa ambao majority of them ni wale ambao ni unskilled na makundi ya vijana ambao wanahitaji sana ajira. Kwa hiyo sisi kama EPZA tumeona kwamba kwa kiwango fulani basi uwepo wa EPZA umechangia katika swala zima la kuongeza uwekezaji, lakini swala zima la kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana.
Lakini kwa kiasi gani mnamfacilitate huyu mwekezaji kwenye swala zima la upatikanaji wa malighafi ili aweze kuzalisha kwa ukubwa zaidi, lakini pia bila kuwa na changamoto yoyote?
Kuingia tu kupitia mfumo huu wa EPZA, tayari mwekezaji huyu anakuwa anapata wanasema incentive, financial incentive, lakini pia kunakuwa na non financial incentive ambazo amezipata, ikiwemo unafuu wa kodi ambao halipi kwa muda wa miaka 10, corporate tax halipi, lakini pia VAT anapata msamaha wa VAT kwa ajili ya kusapoti export zake. Kwa hiyo hiyo inamfanya yeye aweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa, lakini pia aweze kuwa na uwezo sasa wa compete na masoko mengine ya nje. Kumbuka kwamba uwekezaji huu au uzalishaji huu sio kwamba tunashindana Tanzania. Tanzania inashindana na nchi zingine ambazo pia zinazalisha. Kwa hiyo umuhimu wa hizo incentive ndio hapo kwamba kuifanya bidhaa zinazotoka Tanzania ziweze kuwa na competitive, ziwe competitive na ziweze kupata bei ambayo ina unafuu ili ziweze kuuzika kirahisi. Na hilo ndio lengo kubwa la taasisi ya EPZA, kutengeneza thamani, lakini kuongeza pato linalotokana na fedha za kigeni.
Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.